Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na baada ya kifo cha mtoto mdogo yule wa miaka 11 ambaye alikuwa grade ya tano ambaye ni Glorious, basi baada ya kifo chake mamake alienda polisi kuweza kufuatilia, lakini hivi sasa tunaona viongozi wamejitokeza hapa ndo Mombasa, akiwemo Women Rep Mombasa Mama Zamzam, akiwemo mbunge wa Kisauni ambaye ni Honorable Bedzimba na akiwemo Gago ambaye ni MCA pande zile kwenye kulifanyika hicho kitendo, na basi walijitokeza na wakafanya maandamano makubwa sana ili kusurutisha polisi wakaweze kufanya uchunguzi wa haraka na watu hao basi wakaweze kukamatwa mara moja na wakaweze kufunguliwa mashtaka, manake ni kifo cha uchungu. Mtoto alirepiwa, baada ya kurepiwa mtoto kauliwa na pia inasemekana alimwagiwa mpaka acid, kumaanisha labda kulikuwa na kisasi na familia ama ni mtu tu aliamua afanye kitendo kibaya kwa mtoto yule. Kusema kweli ni habari ya kusikitisha sana ambayo kila mmoja ameshtuka. Mtoto mdogo wa miaka 11 kwa nini akaweze kufanyiwa kitendo cha unyama kiasi hicho? Na basi kuna video kadhaa ambayo nakuwekea ambao maandamano makubwa sana yamefanyika pande wa Mombasa, na pia wanaharakati wamejumuika na viongozi hao kuweza kufanya maandamano hayo ili kuweza kusurutisha polisi wakaweze kufanya uchunguzi wa haraka. Hizi hapa video kadhaa nakuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza na kuomba kuweza kusubscribe ndio kuweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Gani huyu mtoto?
Mimi sina chochote, nauza uji, naweka uji kichwani, watu wa moto.
Watoto wake na shida huyu mama.
Ale watoto wangu na shida, mtu anakuja kunifanyia mtoto wangu hivi, sina chochote mimi.
Mungu akupe subira. Mama anauza uji tu watoto wake waweze kusoma. Huyu mama vile alivyo, mtu anamuonea mtoto wake anaenda kufanya vitu kama hivi. Gloria mahali yuko usilale mpaka huyu mtu aweze kupatikana, na Mwenyezi Mungu atamuondoa mbele ya uso wa watu, na yeye na wenzake wenye tabia kama hizo Mwenyezi Mungu atawaumbua. Mama, si tunashtakia Mungu, na najua niko hapa na ofisa nafikiri anaweza kuongea kidogo. Alikuwa anafuatilia hii kesi. Askari wetu pia wamekuwa wakitusaidia sana, na ndio maana unaona mi nasema hata hapa ndani ya Kisauni tupate police post nyingi, tupate police stations nyingi, maanake haya mambo yanakuwa mengi, unasikia huku na huku, na wananchi wanalia pia, polisi haziko nyingi, sio? Na ingekuwa ni patrol zazunguka kila mahali, eh? Tujue haya mambo kama haya na uhalifu mwingine uishe. Nafikiri madam waweza kuongea kwa ajenda.
Mimi kwanza nasema pole sana, pole mama. Huyu mama ni rafiki yetu muda mrefu, amekuwa akiuza uji mpaka pale station, tunamjua. Pole sana mama Eliza, ilikuwa ni jambo ya kusikitisha sana, lakini mimi ninachosema ni kuwa tunafanya juhudi na tutahakikisha huyo mtu tumempata. Asanteni.
Mheshimiwa, tuko na mheshimiwa hapa MCA nominated.
Mimi pia ninachukua fursa hii kumwambia familia pole, haswa sisi kama kina mama wenye tuko uongozini. Hili jambo ni la kusikitika sana, kwa sababu tumepata hii maneno saa 8, na mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Zamzam Women Rep wetu kukuwa na imani kujali waliompigia kura. Maana siku zote Mama Zamzam ni mtu anajibika, akisikia neno hatachukulia kikirahisi, ataenda huko ahudhurie na akae na wenye wamefiliwa ama wenye wamepata shida. Kwa hivyo mimi nawaomba wakaji wa Mshomoroni, wakati imefika ni kwamba sisi wakina mama tuwe uangalifu mwanzo, alafu ili kitendo kwamba unachukua mtoto wa mtu miaka 11 unaenda kumfanya vibaya, mwishowe unamwagia acid na anakufa. Na mimi naungana na mheshimiwa wangu Mheshimiwa Zamzam ni kwamba huyo mtu akipatikana aletwe mbele ya wanawake, sisi tumpate, na sisi tunaomba Mheshimiwa Zamzam ulipopeleka Mswada katika bunge iweze tilia manani, kwa sababu hao wanaume wa kuonea watoto wa wenzio wamezidi. Nawaambia pole sana mama, mimi ni mama mwenzako, hata kama mimi ni kiongozi, lakini nasikia hiyo chungu maskini. Mama maskini kama hii jamani, hana mbele wala nyuma, unamdhulumu. Naye Mwenyezi Mungu aweze kufanya hii maneno uwe wepesi, na hii Ramadhani huyo mtu aweze kupatikana, na akipatikana tumalize sisi wa mama, na lazima tukemee, na lazima tusimame gangari kama kina mama. Asanteni sana.
Nafikiri tuko na kina mama. Mimi nawaomba wakati huu, shika hata mtoto wako, kama ni shuleni enda naye shuleni, hakikisha huko shuleni, nenda ukamchukua urudi naye nyumbani. Tujitume, dunia imekuwa mbaya, tunakaa na watu majirani wengine ni wabaya, tunakaa na watu ambao hawaeleweki, hawaaminiki. Watoto wadogo kama hivi, nimepita hapo, watoto wadogo wadogo, kaeni nao ndani. Watoto kama anacheza nje, kaa nje, angalia mtoto wako acheze, mregeshe ndani. Sasa hii kuna watu wanachukua viungo vya watoto, wanachukua maini, wanachukua roho zao. Mmeona hata kina mama nyinyi wenyewe tumeuliwa wangapi wakatupa kule kwenye kweri? Si wanawake wengi wameuliwa. Sisi tunakemea, tunakemea kabisa. Na mimi naomba serikali iweze kuingilia kati, na hizi sheria tukizipeleka bunge, wengine wasianze kulalamika. Afadhali tuweke sheria kali, ndio hawa watu wenye hizi tabia wanaweza kuacha. Manake wakishikwa tu wanapelekwa, wanafungwa, akirudi anarudi kufanya yale yale. Kweli urongo? Sasa hii wakipatikana tuwaeke parade, wakatwe katwe mbele ya watu, ndio watawacha. Huyu mama angalieni vile alivyo, mama maskini kabisa, ana mbele ana nyuma. Nami mama nitashika hii kesi yako na inshallah nitakusaidia na mambo ya kuprepare matanga, nihakikishe mtoto umemzika vizuri na nifuate hii kesi. Na nitafuata hii kesi mpaka mwisho. Na hino kesi mimi nitaizungumzia mpaka bungeni. Nitoe mfano huu ndo wanaambie mimi Mama Zamzam nikileta sheria kali kali nina makosa mama yenu? Kina mama mjiangalie. Kina mama angalieni watoto. Mimi nimewaomba kama mama yenu, angalieni watoto. Watu si wazuri, watoto wanafanywa vitu vibaya. Hata mtoto akitoka shuleni ama amekaa nje, umemwona na mtu, muulize ule alikuwa kwambia nini. Ukiona mtoto amebadilika tabia, muite, mwambie baba, kuna shida gani? Niambie nani amekuchokoza. Kuwa free na mtoto wako. Wengine watoto wadogo wanalawitiwa wa kiume, akirudi akwambia amenyamaza. Mtu amemwambia ukiambia mama nitakuua. Ongea na watoto wenu, tunaelewana? Tumeelewana kina mama? Huu msiba ni wetu sisi sote. Mimi nimekuja kutoa pole, na kesho nimeambiwa pia kuna protest, sio? Inshallah tutakuwa pamoja na ili neno tulizungumze kwa sauti moja mpaka serikali ijue kuwa sisi tukizungumza, na hasa Mama Zamzam nikizungumza bunge niseme hawa watu wakatwe, mimi si mwendo wazimu. Huyu mtoto amefanywa namna gani? Nafikiri tuko na ofisa pia naweza kuongea jambo moja ambao mnashughulika.
Asanti mama mheshimiwa. Pia mimi ningependa kuleta rambirambi zetu kama polisi kwa jamii hii kwa kumpoteza ule mtoto. Haswa kilikuwa ni kisa ambacho si kisa cha ubinadamu, ilikiwa ni kisa cha unyama, na sisi tunakilaani. Mama alikuja kwetu akiripoti kesi ya mtoto ambaye alikuwa amepotea, na tukajaribu na yeye usiku huo tukamtafuta, hatukumpata. Asubuhi wakati alirudi kwetu akatueleza ametafuta usiku wote, hakuweza kupata yule mtoto. Hapo hapo ndipo tulipata ripoti nyingine ya kutuambia kulikuwa na maiti kule chini Manyani, na tukaweza kufika huko tukiwa pamoja, tulimtangulia. Baadaye akaja akatupata na tukathibitisha kwamba ule mwili ulikuwa ule mtoto. So ni jambo ambalo ni la kusikitisha, na tutafanya kila jukumu. We'll do all that is within our means to ensure the suspect is brought to book. Thank you.
Asante sana, mimi nimeshukuru na nimeshukuru pia wakazi wa Mshomoroni, kina mama kusimama na mama mwenzenu, na mimi pia niko pamoja na yeye. Nafikiri leo nitakuachia 100,000 uangalie vile utafanya, lakini tuko matangani sasa.
Sasa mi nafikiri mama ana mtihani mkubwa sana wenzangu, na nyinyi, huyu ni mwenzenu, kaeni na yeye mkimliwaza hapa, sawa? Nikisema kaeni na yeye, mwenye kidogo mwenye nini, njooni mumsaidie mwenzenu, tuangalie mambo yake, tunamaliza vizuri. Tumeelewana kina mama? Na niwashukuru sana na mama, mi nitafuatilia kesi yako na hawa ndugu zangu wa serikali wa security, tuhakikishe mambo yamekuwa sawa, na hata ikiwa itabidi kama itapatikana itatakana mambo ya lawyer, mimi nitasimamia nihakikishe kuwa hiyo sawa. Hauwezi kuwa ati mwanaume mtu mzima uchukue mtoto wa miaka 11 tena baada ya kuwa umemlawiti umemuua, unachukua acid unamwagia kumchoma. Mungu amlani duniani na kesho ya Kiyama.
Amin, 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 amina Ramadhani, amin.
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu amuumbue huyu mtu tumjue.
Amin, amin dada.
Na mimi nasema mara hii polisi, huyu mtu akipatikana watuletee sisi tummalize na tumchome na acid kama vile amechoma huyu mtoto, kwa sababu imekuwa sasa ni kitu cha kawaida. Watoto wanauliwa, watoto yani wanafanywa hata ingine cases, mtoto wa miaka 2 unapata mtu mzima ameenda kumfanya vitu kama hivi. Mimi nilizungumza nikasema, nafikiri mnakumbuka. Mnakumbuka, afadhali pia nikasimama, nafikiri kule kina mama tunaonana. Huyu mama amepata mtihani mkubwa sana. Na huu msiba sio wa huyu mama peke yake. Huu msiba ni wetu sisi sote kina mama, si wa Mombasa tu, wa Kenya nzima, ambao tunahangaika na watoto wetu. Unahangaika, mtoto yuko grade 5, si ndio? Yuko class 5. Huyu mama mkimuona huyu mama mpaka hangaika eke mtoto shule, anawekeza akijua mtoto wangu maisha yake atakuja kuwa mazuri, aniondoe kwenye hii mitihani. Leo mwanaume, na hii si mtu wa mbali, polisi mimi nataka na nafikiri niko nao hapa, niko na madam, naomba mtafute, fanyeni msako. Wakati wa Moi ilikuwa inafanywa msako mpaka mtu anapatikana ni huyu, kwa sababu mtoto aliingizwa kwa nyumba ya mtu, amewekwa na blanketi, amewekwa na kitambara cha leso, akawa amewekwa kwa gunia. Huyu ni mtu alimuingiza kwake ndani, akafanya mambo yake, akamuua na akamwagia acid na akabeba akaenda akatupa. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu na hii Ramadhani amuumbue huyo mtu aliofanya hichi kitendo na wenzake wenye tabia kama hizi. Kina mama lazima tutoke na nguvu moja. Huyu mama na uchungu sana. Huyu mama amepata, mimi nasikia uchungu. Na mimi kila siku nikizungumza nasema hawa wanaume wenye kurepu watoto wakatwe. Naambiwa Mama Zamzam unaongea vibaya. Mimi nikisema wakatwe kuna makosa kina mama? Mtu umekosa mwanamke, watu wanawake wako wangapi? Tuko wengi hata kushinda wanaume. Wewe unanyemelea watoto wadogo. Mimi nilisema na nimepeleka hiyo sheria bunge, iko katika amendments. Mwanaume mwenye atapatwa kwa mtoto mdogo akatwe tu, hata ukimfungaga awe hana vitu, si ndio? Kwa sababu unataka kuharibia mtoto wa mtu maisha haya, ushafanya vitu vyako. Huyo mtoto mbona usimwache akawa mzima? Amemwagiwa acid, amefungwa makamba. Nimeona vile mtoto amekaa kama mama, mimi nasikia uchungu.
Kwanza tumesimama hapa, tuna huzuni mkubwa, huzuni mkubwa kwa sababu kitendo kilichofanyika hapa ni cha kinyama na hakijawahi kushuhudiwa katika maeneo yetu ya Mjambere. Sisi tunatoa ultimatum kwa vyombo vya usalama kwamba hili jambo tunasikia limefanywa la kisiasa, na nataka kutoa changamoto kwa wazazi, usiache mtoto wako sasa hivi akaenda, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakiendelea nchini nzima, kwamba leo unasikia Kisii lakini yako chini ya maji. Inaweza kuwa kuna watu wanafanya kazi ya kuua watoto wetu wakifanya mambo ya kishetani. Kitu ya kwanza kabisa, mimi natoa changamoto kwa wazazi, waangalie watoto wao kila wanakokwenda, kwa sababu dunia imebadilika. Na sisi kama wakazi wa Mombasa, hichi kitu alichofanyiwa mtoto wetu hatutokubali. Maandamano yanaanza Mjambere, yataendelea Kisauni na Mombasa nzima mpaka haki ipatikaniwe.
Haiwezekani kwamba mtoto mdogo mwenye hana hatia afanye ubakaji na kisha auliwe. Leo ni mtoto wa mwingine, kesho ni mtoto wetu. Kwa hivyo lazima sisi tunasema kwa sauti moja, Justice for Gloria! Justice for Gloria!
Wapatie way forward. Daddy, wapatie way forward.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rukia Mohamed ama Rukia Mwanjama. Mimi ni mkazi wa Magodoroni. Niko hapa na uchungu kama mama, kama mkazi wa Kisauni. Hii iendee kwa serikali, kwa usalama, kwa ofisi yetu ya Mjambere Police Station. Kama vile mnavyokuja Magodoroni, basi naomba pia hii kesi muifanyie bidii, mhalifu apatikane, na iendee kwa court, prosecutor na judge. Hatutaki atakapopatikana apewe bondi. Akipewa bondi, sisi wananchi tutachukua sheria. Asante.
Kwa majina naitwa, mimi ndiye mzee wa mtaa eneo hili ambapo hawa wamama wamekusanyika, na mimi nataka kutoa taarifa ya kwamba serikali ina mkono mrefu na serikali haitalala mpaka waliofanya hiki kitendo wapatikane. Na hata hivyo, wananchi, sisi tuko na hawa wahalifu, na waomba nyinyi ambao mko hapa, iwapo kuna mtu atakuwa na any information ajitokeze, aende pale polisi, ili angalau serikali iweze kupata njia ya kupata haki ya huyu mtoto. Sasa basi, wakati tutakapotoka hapa, nataka tuwe very well organized. Tutapitia barabarani, hatutachokoza mtu yeyote, na tunaenda moja kwa moja kwa mamake mtoto tukampe pole. Alafu vile tulikuwa tumesema saa 6, hatutakaa hapo kwa sababu postmortem imeahirishwa. Tutarudi nyumbani na tutaendelea mpaka tupate haki ya Glorious. Justice for Glorious.
Habari zenu wa Kenya. Kwa majina anaitwa Zainab Barak, mkazi wa hapa Mjambere. Na ili tukio lilipotokea nilipatia 2 days nione how government will run this thing. Na walingojea after jana tumeanza kusema kwamba tutaweka maandamano, tumeona wengine wetu tuwashukuru walifika huko. Lakini hiyo si suluhisho. Yule mama anateseka, muuzaji uji. Kwa nini atendewe kitendo kama hichi? Ndio maana nimesimama hapa na kukashifu hichi kitendo na kuambia government, national government na county government, tunataka uchunguzi na tumewapatia 4 days kabla hatujapata majibu as to why maovu kama haya yanatendeka. Monday mtajua hamujui. DCI, fanyeni kazi yenu. Tunataka tujue 11 years old amekosea nini to an extent mtoto anapitia makali kama yale. Nilijitokeza jana nikatembea kama mwenda wazimu, na nawashukuru sana. Na tumesema Monday kitaeleweka. Monday kitaeleweka.
Habari zenu, majina naitwa kwa sauti. Habari zenu, kwa majina naitwa Omar Zuberi, ni mkazi wa kata ya Kisauni. Napeleka ujumbe huu moja kwa moja kwa Ali Nunu. Wewe ni mtu ambaye uko katika vyombo vya usalama, ulipaza sauti yako nikasikika katika vyombo vya usalama, taifa lote la Kenya lilisikia sauti yako ikisema kwamba wale wahalifu wajiandae, watachimbiwa makaburi wazikwe. Lakini kitu ambacho kinaniuma, makaburi yale hayakuendea wale wahalifu, yamekwenda kuikata Nafsi na roho ya mtoto ambaye hana hatia yoyote. Mimi Ali Nunu nataka nikuletee ujumbe mmoja. Sisi maskini na umaskini wetu hatuna cha kuwarithisha watoto wetu ila elimu. Mtoto huyu ambaye amepoteza maisha yake ni mtoto ambaye kwa anasoma na ana hadhi ya kuwa kiongozi bora baadaye katika maisha yake. Lakini ndoto ya ndoto yake kuja kuwa kiongozi bora imekatishwa na watu ambao ni wahalifu. Swali langu kwako wewe, yale makaburi ulisema yatachimbwa ndani ya hili jimbo la Mombasa, mbona yanaendea wale watu ambao hawahitaji kuuawa katika hali kama hii? Wale watu ambao wanahitaji ulinzi, wale watu ambao wanahitaji kuwekwa katika mandhari mazuri ya usalama. Na wale wanaofanya hichi kitendo, najua asasi na vyombo vya usalama vya serikali la taifa ya Kenya wana nguvu zote kutaka kuwafikia kwa hali yoyote inavyowezekana. Tunaomba na hatuombi, bali tunasisitiza, kwa sababu sisi ni wakata ushuru ndani ya Kenya hii na tunalipa ushuru kwa kila hali. Tuna haki ya kulindwa masaa 24. Utupatie jibu ikiwezekana, na ilifanyiwe kazi haraka sana. Hili jambo limelaliwa, limebezewa kama ambaye ni ndoto ya mtu anayestarehea kuota ndoto ile. Basi tunawaamsha serikali, mukatishe ndoto yenu na starehe mliolala. Amkeni mutende kazi. Tunalipia hizi nini ushuru kwa masuala ya amani na usalama. Inaniuma sana, inaniuma sana. Naona magari yakifanya patrol kuchukua kodi kwa watu walengwa ambao wanaendekeza masuala miradi na nini na mihadarati, lakini hili jambo halijachukuliwa kwa uzito. Kwa nini? Kwa hivyo sisi maskini na umaskini wetu, nyinyi matajiri na utajiri wenu, lakini tuangalieni na sisi tunataka haki itendeke kwa mtoto huyu, tujue.
Huyu mtoto wakati alikuwa amepotea, alipotea kwa siku mbili, na mwili ulivyokuja kupatikana sasa hivi tukifuatilia kuweza kufuatilia postmortem pale Coast General, Monday ilikuwa postponed. Postmortem ilikuwa postponed to Wednesday, ambayo Wednesday ni leo. Na pia leo tumefika pale kuweza kuobserve the postmortem, pia vile vile imeweza kukua postponed.
What is the reason behind that postponement of that postmortem? Yet this is a very public matter and it is an interest to the people. Sisi kama vitengo ambavyo tunatetea haki za kibinadamu na pia vile vile kama wakazi wa Mombasa vile vile tunaitisha a credible justice process again through this case. Investigation ifanyike haraka upesi. The culprit should be brought to book. And hizi mambo za kwamba tunapewa bond, wanapewa bei ya shilingi 20,000, 3,000, elfu ngapi, hazitakikani. Manake tumepoteza mtoto, tumepoteza maisha na tumepoteza kiongozi, possibly kiongozi ambaye ilikuwa atakuwa maisha yajayo. Sisi kama wanawake, sisi kama mashirika na wakaazi wa Mombasa tumeghafilika na tunataka an action to be taken against this case and should be credible information to be given out vile process inaendelea, ili sisi pia kama
Constable Kenya